Yoyote katika mwili wako, vitu gani vilivyojitokeza, yani ulipata mapungufu gani pindi ambapo ulipokatwa ilo titi lako?
Pata ushauri mzuri, madaktari wazuri wakampa ushauri, asingeweza kufika hapa alipofika hapa leo. Lakini mwanzo lazima alikuwa na problem ya psychological, ku accept kiungo chako kukatwa ile hali uko hai ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo hizo ndo athari ambazo kuu muhimu alizozipata huyu champion.
Kwa jina naitwa Bishara Said Gharib na ni mwanafunzi uliomaliza kidato cha sita. Mnanisikia? Haya. Basi leo nitaelezea dalili za kensa ya matiti. Kwa hiyo kawaida tunajua titi lako, kawaida matiti yanakuwa soft, yani yanakuwa malaini. Kwa hiyo ukifanya sehemu ngumu katika titi lako, basi unaweza kuwa hiyo ni miongoni mwa dalili za kensa. Kwa hiyo utilie shaka kidogo. Dalili ya pili ni kufanya sehemu iliyobonyea kwenye titi lako. Kwa hiyo kwa kawaida tunajua kama ni kensa ni uvimbe. Kwa hiyo ule uvimbe unakuwa umefanya kwa ndani, unapelekea ngozi yako inabonyea kwa huenda kule kuelekea ndani. Kwa hiyo hiyo moja pia ni dalili ya kensa ya matiti. Dalili ya tatu kama tunavyoona ni kufanya gamba chuchuni. Ukifanya gamba kwenye chuchu bila ya kidonda, basi hiyo ni miongoni mwa dalili za kensa ya matiti. Tuko pamoja? Haya, naendelea. Dalili ya nne kwamba kufanya wekundu au ujoto ujoto kwenye titi lako. Kwa hiyo ukijiona umefanya wekundu au joto au kuona kama panaunguza kwenye titi lako, basi utilie shaka, kwani hiyo ni miongoni mwa dalili za kensa ya matiti.
Mimi kwa jina naitwa Glory Francis, ni mwanafunzi wa Zanzibar University, nasomea Counseling Psychology Bachelor first year. Mimi naenda kuelezea kuhusu namna ya kujichunguza wewe kama wewe hata ukiwa nyumbani, au namna ambayo utaweza kuelekeza hata ndugu zako nyumbani ili wakaweze kujigundua kama wana tatizo lolote kwenye matiti yao. Sawa eh? Sasa kuna njia nne za kufanya hii uchunguzi wa matiti wewe mwenyewe. Kwanza unaweza ukafanya ukiwa umelala, ukiwa umekaa, ukiwa umesimama kwenye kioo, au pia ukiwa bafuni unaoga. Sawa eh? Okay, namna ya kwanza ya kujichunguza, kama unataka kuchunguza ziwa lako la kushoto, mkono wa kushoto unanyanyua juu, alafu na mkono wa kulia unaweka nyuma ya kichwa chako, sawa eh? Alafu kutoka hapo unatumia matumbo ya vidole, unaanza kuzungusha kama mfumo wa saa kuzunguka ziwa lako. Unazungusha hivyo kwa sababu gani? Unazungusha hivyo kwa maana kwamba kuangalia kama je, kuna sehemu yoyote katika ziwa langu ambalo si kawaida ama lenye uvimbe, sawa eh? Unazunguka kote, ukishalimaliza lote, unachukua vidole vyako unafinya kwenye chuchu kuangalia je, kuna majimaji yoyote yanayotoka. Za hapo unachunguza tena la upande wa pili, vivyo hivyo kama ulivyofanya la kwanza, sawa eh? Unatumia matumbo ya vidole vyako unazunguka ziwa lako lote, ukimaliza unaminya chuchu yako kuangalia kama kuna majimaji. Lakini pia ukimaliza unanyanyua mikono yako juu. Ukishanyanyua mikono yako juu unaangalia je, maziwa yangu yamenyanyuka kwa pamoja? Kwa sababu kama una uvimbe ina maana kwamba si rahisi maziwa yakanyanyuka kwa pamoja. Kwa hiyo ukishaangalia okay, yako sawa, unainama, unashika kiuno, unaangalia sasa, je, maziwa yangu yamekaa kwa usawa unaotakiwa au kwamba kuna moja limekuwa kubwa kuliko lenzake, sawa eh? Lakini ukimaliza unainama, unaangalia je, yako katika usawa? Sawa eh? Ama kuna lililozidi. Kwa hiyo ina maana hapo kama kwa kawaida maziwa hayalingani, lakini kuna ile tofauti unaona kabisa kwamba ili hapa mbona limezidi kuwa kubwa zaidi kuliko lenzake kabisa, unajua kabisa hapa nitakuwa na tatizo ama kutakuwa na uvimbe ambao unaleta uzito, ndio maana ziwa langu moja linafanya nini, linakuwa chini kuliko lengine.
Marhaba, kwa jina naitwa Zainabu Mohamed Osman, tokea jumuiya ya maradhi yasiyoambukiza ambayo ni saratani. Mimi ni mhanga wa saratani, tena saratani zote mbili, matiti na ziwa, titi na kizazi. Nimesikia imepoa sana. Ehe, kwa hiyo kwa ushuhuda kama mlivyoelezewa, maradhi haya huyatambui.
Unaweza ukakaa tu hivi ukajiona we tayari una umwa, huwezi mpaka ufanye mlivyofahamishwa. Nafikiri hapa mmefahamishwa, mmefahamu jinsi ya kutizama titi lilivyo mpaka unajigundua maradhi. Mimi nilijigundua ziwa langu lilikuwa haliumi wala sihisi chochote, isipokuwa nilikuwa naumwa na kwapa. Umesikia? Mmenifahamu? Kwapa ndio ilikuwa inaniuma. Nikafanya vipimo, nikaenda hospitali, nikafanya vipimo. Nilipofanya vipimo nikagunduliwa kuwa nini? Ni saratani. Na ya nini? Ya titi. Mnifahamu vizuri, nimetoka wapi? Kwenye kwapa. Sikuumwa na titi, nimeumwa na nini? Kwapa. Kwa hiyo nimeenda fanya uchunguzi nikagundulika ni saratani ya titi. Kwa hiyo nilipogundulika saratani ya titi, nimeenda zangu na nikafanya matibabu, nikakatwa titi langu. Ufahamu naishi na titi moja. Kwa hiyo mtaamini, haiwezekani unione. Hamwamini au vipi? Mtafahamu, mmenifahamu? Ehe, naishi na titi moja. Kwa hiyo haya maradhi unatibiwa na unapoa, ambapo utafanyaje? Utayawahi. Ukiyawahi unatibiwa na unapoa. Na ndio maana tukawa tunatakiwa kila siku tufanye mazoezi, tujifanye wenyewe uchunguzi, tujichunguze afya zetu ili tujigundue mapema, isije kafika hali kama ya kwangu mie nikafika kukatwa titi. Kama mlivyoambiwa hapa, msione vichekesho, mmefahamishwa, mnafanya hivi, mnafanya. Kwa hiyo kama mmeona mchezo wa kuigiza, mmeona hayana maana, hayo yana maana, na ndo ambapo mtajua nini mtu kinachoendelea kwenye mwili wake, na nimetibiwa na nimepoa. Kama sikukwambieni mimi hapa naishi na ziwa moja, mtaamini?
Hapana.
Au mtaamini mimi kama nimeugua saratani? Nyote na mnaposomeshana na mnapopeana sumu kuwa mnasema saratani mtu haponi. Mimi mwenyewe nilipata changamoto sana kwa wanangu nilipougua. Wanangu walikuwa saa zote wanakuja wanalia, wananiambia mama we huponi. Sisi tumesomeshwa skuli mtu akiugua kensa haponi. Lakini unapoa, ambapo utajigundua mapema na utatibiwa, utapoa. Umesikia wanangu? Msione hapa vichekesho mfahamisha sijui na mahivi, fanya hivi, fanya hivi, mkaona mambo ya mchezo mchezo. Sio mchezo mchezo. Sasa hivi saratani ni nyingi Zanzibar, asilimia kubwa watu wote wengi watu wana saratani. Kwa hiyo kama hukujichunguza hujijui. Tumefahamiana? Haya, na nyie wanawake, narudi tena pia na saratani ya kizazi na kuchomekeni hapo hapo. Pia mnaweza mkapata wakati mshabale. Tafahamu mtu akijikuta mzunguko wake wa siku hauko vizuri, basi amwambie mama naende hospitali. Akijikuta anatoka vitu vya ajabu ajabu sehemu kwake, amwambie mama naende hospitali. Ukijulikana mapema unatibika. Mpunguze vishanshuda pembeni, kwa sababu ni moja hapo viashiria. Muwe wasafi. Tumefahamiana wanangu? Mpunguze mambo yalikuwa hayana maana hayo, mtayakuta tu mbele huko, mtachoka nyewe wenyewe.
Kwa jina naitwa Umul Aiman Ahmada Mansur, nasoma kidato cha 5 katika skuli ya Mwanakwerekwe High School. Nimepata elimu kuhusu saratani ya matiti, ambapo ni muhimu kwa ajili ya sisi wanawake katika uchungaji wa afya zetu, kwani tunaishi katika jamii lakini hatujui jinsi ya kuchunga afya zetu na kukea zaidi, kwa sababu kutokana na ulaji wa vyakula vyetu na mazingira ambayo tunaishi. Elewa kuhusu elimu ya saratani ya matiti, lakini sikuwa najua dalili zote za saratani ya matiti na vyanzo vyake pia ilikuwa havijulikani wala jinsi ya kutibu. Naambia kwamba sio kila saratani inaweza kumpata mtu then ikawa haitibiki. Saratani ya matiti inatibika, na mtu asiogope kwenda vituo vya afya kuangalia afya yake. Ni ujasiri wa hali ya juu na imenijazia mie confidence zaidi ya kwamba unasikia hata saratani ya matiti inapozidi unaweza kukatwa titi, lakini bado unaendelea kusurvive katika dunia bila shida yoyote. Hapa kwa upande wangu mimi nimelichukulia kwamba tunapokula vyakula vya aina vyovyote tuwe tunakula kwa kiwango, then mazoezi yawe yanafanyika pia katika mwili, kwa sababu hata kama unakula vyakula, unapofanya mazoezi unaenda kukata vimelea vingine vinaenda kupotea katika mwili kwa njia ya kutoa jasho.
Naitwa Asia Hassan Harris, natokea kidato cha 5.
Elimu ya saratani ya matiti ni elimu ambayo inatakiwa sana itolewe katika jamii, kwani wanajamii wengi wameweka mawazo potofu kuwa hii saratani ya kizazi, hii saratani ya matiti inaweza ikaua. Lakini katika hayo mawazo hayo ni potofu, kwa sababu hii saratani hii inaweza ikatibika. Elimu hii imenisaidia mimi, yani imeweza kunijenga mimi confidence ya kujiamini ya kuwa ninaweza kwenda kufanya vipimo au ninaweza kutibika kwa hii, kama nimeathirika ninaweza kutibika katika saratani hii au katika janga hili. Katika jamii nyingi wanadhani kuwa yani hii saratani hii inaweza ikaua, lakini nikaenda kule kwa marafiki zangu ama jamii yangu au familia yangu, nikaenda nikawaambia ya kwamba saratani hii haiwezi ikaua, wanaweza na wao wakawa na mawazo, yani mawazo ya kwenda kupima hii saratani hii.
Majina naitwa Hafsa Hassan Simai, nasoma kidato cha 4. Leo nimepata elimu ya saratani ya matiti ambayo katika akili yangu ilikuwa haipo hasa, na nilikuwa sijui hasa kama kuna saratani ya matiti. Kwa upande wangu elimu hii ina umuhimu mkubwa kwa sababu nimepata kujua vipi nitaweza kujitunza mimi mwenyewe, yani kutokupata hayo maradhi ya saratani ya matiti. Nilikuwa nasikia tu, ila nilikuwa sina uelewa mkubwa, yani kama dalili zake nilikuwa sizijui kama hivyo. Dalili za saratani ya matiti ni kutoka damdamu au majimaji katika chuchu, kufanya uvimbe, nyingine kuwa chuchu yani kupata kuwa ziwa kubwa na dogo. Na ihasia jamii kuwa ina mtu akipata tu akijua dalili za saratani ya matiti anatakiwa ajichunguze na asiogope kwenda kufanya vipimo ili kupata tiba haraka. Shauri kuwa waendelee kutoa elimu hii kwa watu wengine kwa sababu inaweza kuwasaidia wengine zaidi yangu mie jinsi ya kujikinga na haya maradhi.
Jina langu Mwalimu B Mgeni Harun Mohamed kutoka skuli ya sekondari Mwanakwerekwe C. Zoezi lililofanyika leo ni utoaji wa elimu kuhusiana na swala zima la maradhi yasiyoambukiza, hususan maradhi ya saratani ya matiti. Na kilichofanyika ni upimaji pamoja na utoaji wa elimu kuhusiana na maradhi hayo ya saratani ya matiti kwa wanafunzi na walimu. Kwa kweli imewapa moyo wa kujiamini na waweza kujitoa kwa ajili ya kupatiwa hiyo huduma, pamoja na kuwajenga kidogo katika masuala mazima ya kuweza kujijua afya yao katika masuala yasiyoambukiza. Kwa kawaida sina kumbukumbu za muda mrefu kama liliwahi kufanyika hili zoezi la utoaji wa elimu kuhusiana na maradhi yasiyoambukiza, lakini tunapokea mafunzo mbalimbali pamoja na mazoezi mbalimbali yakiwemo ya afya, malaria na vitu vingine kama hivyo. Ila kwa hili nahisi ni mara ya kwanza kwa skuli ya Mwanakwerekwe C. Kama nikiwa kama ni mjumbe au mtu ambaye mwalimu ambaye nimepewa hii nafasi ya kushiriki katika hili zoezi, nitachukua jukumu pamoja na walimu wengine walioshiriki kuwapa elimu madarasani kama tunavyofanya. Kunakuwa kuna baadhi ya vipindi au kuna baadhi ya tips tunawaingizia kabla ya kuanza yale masomo. Kwa hiyo wale ambao hawajashiriki leo tutapata hiyo nafasi ya kuwapa elimu japo kidogo darasani, na wale ambao wameshiriki watakuwa ni mabalozi kwa wale wengine ambao hawakuwepo kwa siku ya leo au hawakubahatika.
Neno gani la shukrani kwa wale walioratibu shughuli hii na kwa ajili ya kukuleteeni?
Mimi nasema kwamba tunashukuru na tumefurahia hili zoezi na nawaomba waendelee. Leo wamepima kuhusiana na saratani ya matiti, lakini siku nyingine waje, kuna nyingine ya kizazi, kuna nyingine zile maradhi yasiyoambukiza kama sukari, presha na maradhi mengine mbalimbali. Isiwe saratani tu ya matiti, yaje na mambo mengine, kwa sababu walimu na wanafunzi na watu wengine tunakuwa wagumu kidogo kuzifata hizi huduma katika vituo vya afya, lakini zikija kama hapa zinatupa mwamko kidogo, kama tulivyojitokeza walimu na wanafunzi kushiriki.
Naitwa Dr. Naila Mberik Rashid, ni mwanafunzi mwaka wa pili anatomical pathology Muhimbili. Nipo hapa kwenye zoezi la Breast self awareness tunaita kwa Kizungu, lakini kwa Kiswahili ni zoezi la kujichunguza mwenyewe, kujua hatua za awali ili kugundua mabadiliko yoyote ili kuweza kupata huduma mapema kama kuna dalili zozote za saratani ya matiti. Kwa kweli hili zoezi tunalifanya muda mrefu, ni miaka 5 sasa, na tulikuwa tunaenda sehemu tofauti tofauti, tunatumia TV, tunaenda maofisini, lakini tukaona kuna sehemu ambayo tukianza nayo tuta target watu wengi yani. Okay, tutapata grupu kubwa na wale tunaowafundisha hao wanafunzi ni wengi, kama leo 200 na kwa hivyo hawa watakuwa kama wao ndo wawakilishi wetu kwa jamii, na hili somo watalitumia na wataendelea nalo. Kwa hivyo tukiwa target wao, wao watakuwa wanajichunguza, wataendelea kujichunguza, okay, na watawaelimisha wengine. Kwa hivyo itakuwa ile aim yetu imefika mbali.
Mpaka sasa mmefikia hatua gani na mnaangaliaje mwendelezo wa mapokezi katika skuli mbalimbali ambazo kwa mmefika?
Kwa kweli nahisi tutazidi kiwango, manake leo moja tu wanafunzi wanafika 300 na tunaenda skuli nyingi na tushapita skuli kadhaa. Kila miaka tunaenda na miaka hii tunaenda na tutaendelea Septemba mpaka Oktoba pia tutafanya mwezi wa saratani. Kwa hivyo nahisi tutazidi hicho kiwango cha wanafunzi 3,000 na lengo letu litakuwa limetimia.